Ejama do, huu ni msiba mzito sana kwa dada yetu Fahyvanny, lakini apige moyo konde. Rayvanny kashachafua hali ya hewa kupitia ukurasa wake wa Instagram, na nikujuze tu mtazamaji kwamba mpaka sasa hivi mrembo Paula sura yake inaning'inia na imetulizana kabisa vizuri tu kupitia Instagram ya bwana Chui Rayvanny, katika hali ambayo kiukweli wengi wetu hatukutegemea. Aisee, tumepigwa na kitu kizito of course, kwa sababu wengi wetu tulishaamini kwamba penzi la Rayvanny limerudi kwa mrembo Fahyma. Sasa hiki ni nini? Mambo ni mazito kweli kweli haya bana, wanasema kibongobongo, ifike time watu tujishikilie tu, kwa sababu mambo ni mazito na ni mazito kweli bana. Moja kati ya taarifa ambayo mwenyewe of course imenichosha ni hili hapa ambalo amelifanya Chui leo. Kuna watu wanasema huenda Rayvanny ameona kama upepo wake upo kwa Paula, so ameamua kumrudisha mtoto mzuri penzini. Lakini pia leo ni siku nzuri ya sisi kuamini baadhi ya story ambazo tumezisikia kwamba Rayvanny pamoja na Paula walikuwa hawajaachana, ila ni vitu tu vya kugombana na vitu kama hizo hapo. That's why pia Rayvanny hajawahi kutuonyesha mwanamke mwingine tofauti na Paula, japo tulikuwa tuwaoni wakiwa karibu tena siku za hapo nyuma bana. Noma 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 sana. Basi wakati tunaendelea kujuza pia mengi ambayo yametokea leo na baadhi ya jumbe kutoka kwa Fahyvanny mwenyewe, utanijuza tu kwa kuniandikia ujumbe wako sasa hivi kupitia kurasa za Hot Chamber. Naambie tu feel at home kwa kile ambacho utakuwa nacho, kwa sababu mimi ningetamani kuona unaniandikia ujumbe wako. Bana, hakuna namna, hivi ndivyo mambo yanavyokwenda bana. Leo mapema kabisa kama mida fulani hivi ya saa mbili Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya Paula ambayo pale chini ameisindikiza na emoji za kopa kopa mara flag fulani hivi ambayo yanawaka moto bana. Hii ni kutokea kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo ukurasa wake mama kabisa anaumiliki followers takriban milioni 8 hivi point 7. Hapo ndipo Paula alipoweza kupostiwa picha yake juzi hapo. Rayvanny aliweza kuposti picha ya Fahyvanny, ilikuwa ni Snapchat ile, na alikuwa ameiweka kama kwa kuificha fulani hivi. Sasa kazi iliyopo kubwa na ngumu kwa upande wetu tunaoshuhudia sasa hivi, Fahyvanny anaonekana akiwa kama mjamzito hivi. And by the way pia tuliambiwa kwamba ule ni ujauzito wa Rayvanny. Sasa najiuliza kwa sauti, najaribu kuwaza kwa sauti kwamba Rayvanny huenda ameamua kuishi nao hawa wanawake wote wawili kwa sababu ni kama anawapenda sana. And of course pia naamini wao pia wanampenda sana kwa sababu kama nilivyowahi kuzungumza mara kadhaa kupitia hapa Hot Chamber, hawa ni wanawake ambao tangu tumefahamu wana mahusiano na Rayvanny, wao hawajawahi kutuonyesha wanaume wao wengine, tofauti na watu kuhisi tu. Kwa mfano, Paula hajawahi kutuonyesha mwanaume mwingine kama ambavyo amewahi kumposti Rayvanny, amewahi kuonekana naye kwenye video, amewahi kuzungumza wapo in love. Lakini pia Fahyvanny hivyo hivyo hakuwahi kutuonyesha mwanaume mwingine, hata time ambayo alikuwa ameachana na Rayvanny bado aliendelea kumsubiri jamaa akiamini atarudi. Mtoto wa Kinyakyusa bwana anaendelea kuupiga mwingi kwenye mji wa Dar es Salaam, yani kwenye jiji la Dar es Salaam. Habari ni Unyakyusani tu bana. Chui anaitikisa jiji vilivyo kwa hiki ambacho anaendelea kukifanya, kwa sababu ni watoto wawili wazuri ambao kiukweli wamekuwa na moyo wa uvumilivu. Juzi tumejuzwa kwamba Fahyvanny ni mjamzito na ujauzito tunaambiwa ni wa Rayvanny, lakini kuna jamaa pia anajaribu kukumbuka kile ambacho alizungumza kwamba Ray ni kama ana allergy hivi na ujauzito, yani mwanamke ukiwa mjamzito hivi anapenda watoto, lakini ni kama hapendi kuwa na mwanamke ambaye hiyo time yupo tayari kwenye mambo ya ujauzito, kujifungua na nini. Hiyo time yeye huwa anajaribu kuendelea na mambo yake, kwa sababu hii ni time ambayo tunaona Fahyma ni kama mjamzito, halafu Ray karudisha majeshi kwa Paula. Bana, huwezi kuamini ninachokujuza sasa hivi, lakini hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Tayari Paula amepostiwa na Rayvanny kwenye ukurasa wake wa Instagram, Insta story, na kwa maana hii anamaanisha kwamba penzi liko moto, na kwa maana ya kumwekea yale makopakopa anamaanisha kwamba anampenda na anampenda tena. Sijui ndugu zanguni, sura zenu mtaziweka wapi? Mmemtukana sana Paula, hatimaye mambo yamerudi. Wanasema mpira umerudi kwa kipa. Sasa mara kwenye kurasa ya Fahyma pale kuna picha ambazo ameziposti mpya akiwa kwenye pose la kipepeo hivi. Ukipita pale comment za wadau, kila mtu anasema njoo uone huko Rayvanny kashamposti Paula bwana, unaposti vipepeo huko.
Da, noma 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 sana bana, mtoto akija kiu sana alichanganya jiji la Dar es Salaam, na hivi ndivyo mimi navyokujuzeni. Sema sitaki kuongeza chumvi nyingi, ila nitakuwa na muda mchache sana wa kurudi hapa. Mimi nitaendelea kuzungumza mengi zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi mwenyewe tu kwanza nimechoka, kwa sababu Chui alichokifanya kimenichosha. Sijajua wewe shabiki wa Paula, Fahyma na Rayvanny, hali yako imekuwa jekoaje? Niambie unaipenda kapo ipi kati ya hizi mbili, maybe ambayo inakuvutia zaidi bana. Sisi hatuna la kuzungumza. Mimi na sign out video hapa mpaka baadaye nitakuwa nimerudi. Endelea kuenjoy na Hot Chamber. Tunaimaliza weekend, lakini kila kitu kiko kwenye mstari.